Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria kimesema kimechoshwa na vitendo vinavyofanywa na polisi vya kuwakamata. Hivyo kwa sasa polisi yeyote atakayethubutu kufanya hivyo watampeleka mahakamani. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kuanza kikao cha kamati tendaji cha kanda hiyo inayojumuisha mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza, mwenyekiti wa kanda hiyo Ezekia Wenje amesema walikuwa na ziara kwenye kanda yao, lakini wanasikitishwa maeneo mengi wajumbe walizuiliwa kufanya vikao vya ndani.
Hivi kama rais anasema kila siku kwamba yeye ni msema kweli mpenzi wa Mungu, kwa nini asingewaambia Watanzania kipindi cha kampeni in advance kwamba yeye sheria za nchi na katiba yetu hata heshimu? Kwa sababu msema kweli mpenzi wa Mungu. Kama angekuwa msema kweli kiasi hicho, angetuambia tu kipindi cha kampeni kwamba yeye hizi sheria, kwa sababu hizi sheria za vyama vya siasa na hii kanuni ya maadili imetoka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyo hapa kwamba atakuja kulinda. Na mambo yote yanayotokea hapa ni tamko tu kwamba rais alitoa tamko kwamba shughuli za vyama vya siasa haviruhusiwi. Sasa ukisoma tena wajibu wa chama cha siasa sehemu ya 3 ya sheria ya maadili, kuna kipengele kinasema kwamba chama cha siasa kisitumie vyombo vya dola kukandamiza na kutoa vitisho kwa chama cha siasa kingine kwa manufaa yake. Sasa leo uchaguzi wa CCM unaendelea nchi nzima. Wao wanaruhusiwa kukutana, wakina Polepole wanafanya ziara, hawakamatwi. Mwenyekiti wa rais wa Jamhuri ya Muungano ndio mwenyekiti wa chama chao taifa. Sasa haya ni kukiuka maadili ya vyama vya siasa. Sasa sisi tumechoka kulalamika. Sisi kama chama kanda za Victoria tunasema kwa OCD yoyote, na hii ziara tutaendelea nayo, kwa polisi yoyote OCD kwenye wilaya au jimbo lolote atakaye kuja tena kuvuruga vikao vyetu, yeye tutamfungulia mashtaka kama yeye kwa mujibu wa hizi sheria, na inaruhusiwa. Kwa sisi tumeanza mapambano, tumeshakaa, tumeshaonewa sana, kila siku tunalalamika, hakuna kulalamika tena. Sasa polisi yote atakaye kuja kuintervene kuvuruga vikao vyetu, tutampeleka mahakamani ili tutafute determination ya mahakama. Kwa nini hizi sheria ziwepo?
Mbunge huyo wa zamani wa jimbo la Nyamagana anasemaje kuhusu kupigwa risasi kwa mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu?
Kama mnakumbuka, hiyo tarehe 7 mwezi wa 9, Rais Magufuli alikuwa anapokea ripoti ya kamati ya bunge. Baada ya ile ripoti, siku hiyo hiyo ilikuwa kwenye mida ya saa 4:05, yeye akasema kwamba wengine inabidi wafe ili tuokoe rasilimali. Kabla ya hapo, kuna siku pia alikuwa anapokea ripoti nyingine, alisema kwamba wengine wanatusaliti na wanajeshi wanajua mkiwa kwenye vita msaliti anafanywaje. Sasa hayo ni maneno ninayolinganisha na maneno ya King Henry wa 8 wa England aliyotamka, na baadaye Thomas Becket Archbishop alipigwa risasi baya sana akauawa. Imagine siku hiyo hiyo rais anasema wengine inabidi wafe. Na nyinyi mnajua katika taifa letu kama unagombana na mtu mnang'ang'ana ardhi, labda mnapigania ardhi au mna ugomvi wa aina yoyote, alafu kuna madhara yakakupata, suspect wa kwanza huwa anakuwa yule mtu ambaye yani itaulizwa hivi yeye mgomvi wake ni nani? Kwa yule mgomvi wako ndiye anakuwa suspect namba 1, ndio polisi wanatakiwa waanze naye.